Wapendwa katika Kristo, tukitambua kwamba ndiyo tumezaliwa kama Jimbo Katoliki la Mafinga, na mimi nimewekwa kuwa mtumishi wenu kiongozi, na ili niweze kuwa mtumishi kiongozi ni lazima niwe na wa kunisaidia. Kwa hivi basi, kwanza kabisa ninawathibitisha maparoko wote isipokuwa wachache ambao nitatamka kitu juu yao hivi punde. Ninawathibitisha pia wanaosimamia taasisi zetu mbalimbali ndani ya jimbo, taasisi za kanisa. Tangazo la pili, ninatangaza rasmi kuwa kigango cha Sabasaba kuanzia leo ni parokia teule. Mipaka yake, vigango vyake tutaelekezwa. Sikuja na ile karatasi ya mipaka, lakini nadhani ninyi wenyewe mnajua. Kuanzia leo ninatangaza rasmi kuwa kigango cha Kinyanambo ni parokia teule. Hizi zitaendelea kuwa parokia teule mpaka walau mwezi Julai, ili maandalizi yaweze kukamilika na hatimaye ziweze kuzaliwa kama parokia kamili. Wakati huu wote zitakuwa chini ya paroko wa parokia ya Mafinga, naye ndiye atakayeratibu ukamilishwaji wa hayo yote akishirikiana na wale nitakaowataja kuwa maparoko wateule wa parokia hizo. Tangazo la pili, la tatu sasa. Ninatangaza mgawanyo wa vikaria. Utajua kwamba tulipokuwa jimbo la Iringa tulikuwa na mgawanyo fulani wa vikaria. Kuanzia leo tutakuwa na vikaria ya Madibila ambayo itakuwa na parokia za Madibila, Ujewa, Mbarali, Chosi na hapo baadaye tutaona. Mwenyekiti wa vikaria hiyo ni Padre Jerome Mtatifikolo. Naomba usimame kuone. Katibu wa vikaria hiyo ni Padre Nelson Mapembe. Vikaria ya pili itakuwa ni vikaria ya Ikwega ambayo itakuwa na parokia za Ikwega, Mgololo, Kibao na Igowole. Mwenyekiti wa vikaria hiyo atakuwa Padre Renatus Shija.
Vikaria ya tatu itakuwa vikaria ya Itengule ambayo itakuwa na parokia za Itengule, Nyololo, Nyakikambo na baadaye tutaona. Mwenyekiti wa vikaria hiyo ni Padre Chesco Muyinga. Katibu wa vikaria hiyo ni Padre Benodili Kisaka. Vikaria ya nne ni vikaria ya Mdabulo ambayo itakuwa na parokia za Mdabulo, Usokami, Ibwanzi na Mapanda. Mwenyekiti wa vikaria hiyo atakuwa Padre Peter Choga. Katibu wa vikaria hiyo atakuwa Padre Gelasius Mwalongo. Na vikaria ya tano ni vikaria ya Mafinga ambayo itakuwa na parokia za Mafinga, Sadani, parokia teule ya Sabasaba na parokia teule ya Kinyanambo, na baadaye tutaendelea kuona, kuona na kuona. Mwenyekiti wa vikaria hii ni Padre Dietrich Mwenda SDB. Katibu wa vikaria hii ni Padre Bertram Kigodi. Zinafuata baadhi ya teuzi. Nasema baadhi kwa sababu nyingine bado tunaendelea kutafakari na kusali, lakini hizi ni baadhi ambazo tunaanza nazo. Tumemteua kuwa naibu wa askofu na vikari wa mahakama ya kanisa Judicial Vicar, lakini pia paroko mteule wa Kinyanambo, Mheshimiwa sana Padre Francesco Msofu. Hawa ninaowataja sasa nitaomba wajongee hapa kwa sababu mwishoni watatakiwa kula kiapo cha uaminifu. Tumemteua kuwa katibu wa jimbo Chancellor Mheshimiwa sana Padre Basil Mzena. Baba Mzena ataendelea pia na huduma yake kama gombera wa seminari. Tumemteua kuwa mhazini wa jimbo Treasurer Mheshimiwa sana Padre Godwin Maliga.
Msaidizi wa liturujia Mheshimiwa Padre John Tonga. Tumemteua kuwa mkurugenzi wa uchungaji na mratibu msaidizi wa liturujia Mheshimiwa Padre Paulo Wisa. Tumemteua kuwa mkurugenzi wa utume wa walei Mheshimiwa Padre Chesko Muyinga. Tumemteua kuwa vikari wa waklero na katibu wa afya wa jimbo Mheshimiwa Padre Romanus Mihali. Tumemteua kuwa mlezi wa utume wa Radio Maria na muingaji kiongozi Mheshimiwa Padre Romulo Mkongwa. Tumemteua kuwa mlezi wa wanafunzi wa sekondari yani TYCS Mheshimiwa Padre Benobili Kisaka. Kwa mwaka huu itatakiwa ushirikiane bado na mlezi wa elimu ya Baba Mkalawa kwa ajili ya kongamano ambalo linaanza wiki hii. Tumemteua kuwa mlezi wa chama cha wastaafu ambacho hakijaimarika sana, lakini anajitahidi kuimarisha, lakini pia na vyama vya sala Mheshimiwa Padre Peter Choga. Tumemteua kuwa mratibu wa liturujia na paroko mteule wa Sabasaba Mheshimiwa Padre Bertram Kigodi. Tumemteua kuwa paroko wa Usokami Mheshimiwa Padre Martin Muhabile. Tumemteua kuwa paroko wa parokia ya Chosi Mheshimiwa Padre Nelson Mapembe. Tumemteua kuwa mkurugenzi wa UVIKAMA, ile ambayo ilijulikana kama UVIKAI, sasa ni UVIKAMA kwa maana ya Umoja wa Vijana Katoliki Mafinga, Mheshimiwa Padre Emmanuel Yovela. Tumemteua kuwa mkurugenzi wa katekesi jimbo Mheshimiwa Sister Kiriana Sanga PhD.
Tumemteua pia kuwa katibu wa elimu jimbo atakayekuwa na ratibu mambo ya elimu jimboni mwetu Iringa, jimboni mwetu Mafinga, Mheshimiwa Padre Renato Sishija. Hizi ni baadhi ya nafasi ambazo hawa wenzetu tumewaomba watusaidie kuhudumu, lakini kama nilivyosema, tunazo bado nafasi nyingine ambazo tunaendelea kutafakari kwa ajili ya kuboresha utume ndani ya jimbo letu Katoliki la Mafinga. Sasa nitawaita moja moja kuja kupokea karatasi ya kiapo. Hatimaye watasimama hapo mbele ya altare, na nitakapowaalika utataja jina